12 hakuna mushkili zozote ambazo zimeripotiwa, ila tu kuna wakati mmoja ambapo kuna baadhi ya mitambo ile iliyoletwa pale haikuwa inafanya kazi kama kituo cha shule wavulana ya Kabarnet, lakini hilo si ishu kubwa sababu watu bado wanapiga kura na kuna mgombeaji tu mmoja hapa, ningependa tu kuzungumza naye, labda tu atuelezee hisia zake hii leo, ameona nini shughuli ya kupiga kura imeanza.
Asante sana. Shughuli ya kupiga kura hapa katika Baringo Central aswa Kabarnet imeendelea kwa njia mzuri. Wananchi walijitokeza mapema wakiwa tayari kupiga kura, na kwa wakati huu tunaona wanaendelea vyema na tunatarajia kwamba hawa wanaweza kumaliza mapema. Kitu kingine tu ningependa kuwajulisheni ni kwamba wao wananchi wote ambao wapiga kura tunawaambia kwamba hii ni wakati wao wa kuchagua wa viongozi ambao watatekeleza kazi, na kwa hivyo wakuwe makini ili wakuje kwa wingi na wajue ya kwamba hii ni wakati ama wasaa ambao wamepatiwa na constitution yetu ya kuexercise their democratic rights. Kwa hivyo ndio hivyo.
Kuna msimamizi wa kituo hiki ambaye alipata kuzungumza naye awali. Ninafahamu kuwa idadi hapa ni 400. Labda tu tuelezee kufikia sasa ni watu wangapi ambao wamepiga kura katika kituo hiki cha shule ya msingi ya Kiptilit.
Asante sana kwa kituo hiki cha shule cha msingi Kiptilit, watu wamefika na upigaji kura inaendelea kwa njia nzuri. Kwa sasa watu zaidi ya 200 wameshapiga kura, ni idadi nzuri, na tunaona kwamba wakija hivi tutamaliza mapema. Tunashukuru sana, wanakuja kwa njia ya amani na hawana maneno.
Labda kwa wale ambao ni wakongwe ama labda mtu ana ulemavu, labda sijui mnawasaidia vipi? Hebu tuelezee watazamaji wapate kujua.
Ya wakongwe wanakuja na msaidizi, na kuna vile kuna fomu anajaza ndiposa aweze kumsaidia, na yule hajakuja na yeyote yule, pia mimi kama msimamizi wa kituo hiki niko mahali pale ninamsaidia aweze kupiga kura kwa njia salama kabisa.
Naam, Lofty, umepata kujua mambo yalivyo hapa kaunti ya Baringo, na kukujuza tu pia ni kuwa seneta wa Baringo Gideon Moi amekwisha piga kura, na maeneo mengine shughuli inaendelea, hata maeneo ya eneo bunge ya Tiaty ambako kumekuwa na ukosefu wa usalama kwa muda sasa, lakini shughuli ya upigaji kura inaendelea na kuna baadhi ya viongozi ambao wamepata kupiga kura kama vile Asman Kamama na anayewania kiti hicho cha ubunge cha Tiaty kama vile William Kamket ambaye ni spika wa bunge la Baringo. Kwako Lofty.
Naam, shukran sana Victor Ogare, bila shaka kutoka eneo la Baringo ama kaunti ya Baringo.